Wale watu wote yenye tunatembea na hao wote ni waizi.
My God.
Mr. Speaker,
Hata sapota yao.
niliona kilikuwa kinafanyika jana. Wallahi unanyang'anywa by force.
Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mi naona tuongeze mpaka ifike 10. Itoshane na ile miaka. Ama mnasemaje? Sasa
My God.
Aya, mumetoa Kawira Mwangaza, mmepata nini? Ma MCAs, ma MCAs, ma MCAs.
Eh? Continue.
I think Wakenya si wajinga.
Go and ask around.
Na hii kitu I think mimi naona kuna venye iko. Juu hii kitu ilianza kitambo. Sio sahi. Na wamejaribu juu chini hadi huyo mama amefanya nini? Ameenda nyumbani.
Sisi hatuna nguvu.
Mr. Speaker, jana inafaa Ruto kuja Jacaranda.
Ị kwesịrị na ị ga-eweta ego gị, were ego gị.
Na Ruto alifika baka Dono.
Ọ gịnị?
Mr. Speaker, wale watu wote yenye tunatembea na hao wote ni waizi.
My God.
Mr. Speaker,
Hata sapota yao.
niliona kilikuwa kinafanyika jana. Wallahi unanyang'anywa by force. Mwingine akafika baka hapa kaiba mtu simu. Tukamshika, polisi akakuja. Mimi wasi nikamuuliza kabla polisi anaye, kwa nini kijana unaiba? Kitu nilikuwa kijana aliniambia, niliambia polisi waacha aende.
Allah. Allah.
Aliniambia mimi ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga mkubwa. Na Raila akiniambia kitu nafanya nini? Nafanya. Na Raila aliungana na William Samoei Ruto. Raila akapewa zake. Akapea Oparanya, akapea Joe. Na mimi kama mwenye niko chini, sikupewa, sijaiba, nimechukua.
Who did this to us?
God have mercy upon us.
Wala hivyo ndio wanasema. Wanasema waibi wanajilipa.
Wanasaidia rais kuiba.
Na watoto wenye wanaiba ni 13, 14, 15 hao watoto. Na ni wengi. Wanakuja kama sijui ni kama nini. Tudogo tudogo hivi. Ukiona sura yake unampea tu simu yako, chukua. Chukua. Baba, tutausa Ruto aje? Ruto usiki.
Napenda hiyo.
Baba, tumejaribu. Wallahi ukiambia mtu mambo ya William Samoei Ruto, weka mguu. Mwambie tu Ruto ni mzuri na utoke mbio uende.
Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Bas, mimi nataka niwaulize. Mi naona kuna watu hapa na sijui chapati imefanya makosa gani chapati kwa hii dunia. Sasa nyinyi jameni, si mtanimaliza na hii majina. Sasa hii majina sasa majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mi naona tuongeze mpaka ifike 10. Itoshane na ile miaka. Ama mnasemaje? Sasa
My God.
Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo. Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Basi tuendelee na majina hiyo, kitu kazi mzuri. Wacha mimi nisomeshe watoto, niwatengenezee barabara, nipange ajira ya hawa vijana. Nyinyi kazi yenu ni kupandika majina. Na tunaendelea. Si namna hiyo? Ama mnasemaje jameni? Lakini niko na watu wawili wananisumbua sana.
Niko na watu wawili wananisukuma sana. Simuwaambie jameni waniendeshe polepole. Ambia wanipeleke polepole bwana. Hawa watu wananihangaisha sana. Nimeleta malalamiko kwenu. Nimekuja kuwashtaki kwenu. Ati? Ati hapana? Kumbe nyinyi ndio mmewatuma? Asalala. Nilikuwa nafikiri nitapata afueni huku. Sasa mwambie wanipeleke polepole jameni. Eh? Ama mnataka kazi hii iendelee haraka haraka? Tuendeshe haraka haraka.
Oli wa mutawaana.
Waje kumangamanga wanaongea story mingi, oh, na hawana mpango. Ukiwauliza hii wewe unapinga hii, wapi mpango yako? Hawana, kuzurura tu, oh sijui nini, kuzurura tu. Lakini sawa tu, kuna maneno tutakutana kule mbele. Wacha nisiwachokoze sana saa hizi. Lakini nitakutana na wao ama namna gani? Si ndio? Na nitakuwa na majibu yake, ngojeni, nitakuwa na majibu ya kutosha.
Kwanza nakwambia sasa hivi naongea na mbona hii. Hata kikombe ya chai. Nilitamani hata mtu anipaie hata kikombe ya chai. Nimepika maombi kutoka 1 hour and a half.
1 hour kikombe ya chai.
1 hour and a half. Yaani nakwambia adui yangu mkubwa kwa hii dunia ni njaa peke yake. Mimi hata ili hata ninyime mahali pa kulala lakini chakula usininyime. Ama namna gani?
Ni kweli.
Na mimi ndio maana tupitie huko. Bariki na gari kama hii. Na nikuwe bilionea, nikuwe tu bilionea. Nitapatia kila mtu shilingi milioni 200 200.
Unaenda kufungua
Nikiwa bilionea sasa nitafungua kwanza supermarket. Nikishafungua supermarket, na huyu namuona kwa TV nitamani kutana na yeye siku moja. Si kwa TV. Alisaidianga yule jamaa mwingine yule alikuwa anaitwa Goliath. Sasa mimi nikaona kidogo kidogo tena ako sijui Dubai. Nikasema hiyo kazi sungeniitia mimi hiyo kazi kidogo.
Lakini hata wewe Steve, masaa ingine jaribu ukuwe serious bana. Bana, try ukuwe serious siku tu moja. Sasa hizi nazo umeokota wapi? Ah, Steve, vitu unakula bana, itabidi umeacha juu sasa. Ni sawa tushatiwe ni Dragon wa Africa. Lazima utupruvie kila siku, siku kuchao. We ndio Dragon wa Africa. Ni sawa tushati mkuu bana. Ni hivyo, imetosha, imetosha. Unajua hivi viatu ingekuwa ni kama ile ya Eriko, ningesema at least hii itakusukuma. Sasa hii mabati nayo utatembea nayo aje Steve? Eh? Steve, hebu kuanga serious masaa ingine mzee. Unajua mahali imefika Steve, mimi naona dawa yako. Ha? Tutakuchukua tukuweke kwa merry-go-round. Unaona zile zinawa pale Uhuru Park? Tukupeleke hapo na ipelekwe speed ya 400 miles per hour. Ukiwa hapo umekaa, uzungushwe uzungushwe kama dakika 5 hivi na uachiliwe. Utakuwa umerudi sawa.